Mpenzi mtazamaji, hii ni Mwangaza 360 Media. Hapa nakuletea biashara tano ambazo unaweza ukazifanya kwa pesa za mkopo. Kitu cha kufahamu ni kwamba pesa za mikopo miongoni na pesa ambazo zinahitaji kupangiwa vizuri mno. Unapaswa kuweka mpango mzuri wa biashara ambao ni biashara isiyoharibika. Lakini pia ni biashara ambayo haiwezi ikaleta hasara kwa urahisi zaidi. Biashara zinazoweza kuendelea zina sifa zifuatazo. Kwanza, haziharibiki kwa haraka, faida inapatikana polepole lakini kuna uhakika mkubwa zaidi. Ni rahisi sana kusimamia kuliko biashara nyingine. Jina langu mimi ni Meshack Kitomari. Usiondoke, kaa nami. Biashara ya kwanza kabisa ni biashara ya au mpango wa biashara ya spare za pikipiki. Muhtasari wa biashara hii. Biashara ya kuuza vipuri vya pikipiki kama vile plugs, oil, chain, brake shoe, tube, tairi na accessory nyingine ndogo ndogo. Mahitaji ya kuanzisha biashara hii ni pamoja na kodi ya frame, shelves, meza ndogo ndogo, stock ya awali ya spare kwa mfano milioni 1.5, mabango pamoja na matangazo, leseni ya biashara, pamoja na vifaa vingine. Kwa hivyo biashara hii unaweza ukaanza na mtaji kuanzia shilingi milioni 1 kwa bidhaa ndogo ndogo na ukaongeza taratibu. Bidhaa kuu unaweza kuanza nazo ni pamoja na spark plugs, chain na sprocket set, brake shoe, oil ya pikipiki, tairi pamoja na tube, fuse, switch pamoja na spanners. Mahali pazuri pa kuanzia biashara ni pamoja na karibu na stendi, kituo cha bodaboda, barabara kuu au kwenye karakana za pikipiki. Faida inayotarajiwa ni pamoja na kwanza, faida kwa bidhaa moja inaweza kufikia asilimia 30 hadi asilimia 100. Lakini pia ukifanya mauzo ya shilingi 50,000 kwa siku unaweza kupata faida ya shilingi 15,000 hadi 25,000. Kwa mwezi unaweza kupata faida ya kuanzia 500,000 hadi 700,000 kulingana na eneo na uaminifu wako. Biashara ya pili ni mpango wa biashara ya vifaa vya ujenzi. Muhtasari wa biashara hii, biashara hii ya kuuza vifaa vya msingi vinavyotumika kwenye ujenzi mdogo na pia ujenzi wa kawaida. Kwa mfano misumari, nondo, mabati, kokoto ndogo, chokaa pamoja na simenti. Muhtasari au mahitaji ya kuanzisha pamoja na kodi ya frame, tuseme miezi 3, meza au shelves au storage. Lakini pia unaweza kuanza na stock ya bidhaa kwa mfano kuanzia milioni 2, milioni 3. Lakini pia unaweza kuanza na mizani, kokoto ndogo, leseni. Pia unaweza ukaanza na bidhaa ndogo tu za msingi kwa mfano misumari, chokaa, simenti, mabati machache pamoja na spana. Bidhaa kuu unazoweza kuanza nazo ni pamoja na simenti, bagi chache, misumari, waya, chokaa pamoja na spana na hama zile. Mahali pazuri ni eneo ambalo linakuwa kwa kasi, kwa mfano mitaa mipya, vijiji vinavyojengwa nyumba mpya na kadhalika. Kwa mfano hapa Dar es Salaam unaweza kaenda maeneo ya Goba, Kibaha kule, Chalinze na kadhalika. Unaweza pia ukakaa karibu na mafundi au hardware nyingine. Faida inayotarajiwa hapa ni faida kati ya asilimia 15 hadi asilimia 40 kwa kila bidhaa. Lakini pia uuzaji wa shilingi 100,000 kwa siku unaweza kuleta faida ya shilingi 25,000. Kwa mwezi unaweza kupata kuanzia 700,000 hadi milioni 1 faida kulingana na mauzo. Ushauri wa jumla kwenye hii biashara, tafuta sehemu yenye wateja wa moja kwa moja, kwa mfano mafundi, bodaboda, wahandisi pamoja na fundi seremala. Lakini pia hakikisha bidhaa zako ni halali na zenye ubora. Tumia vocha au daftari kurekodi kila mauzo na matumizi. Tengeneza mahusiano mazuri na wateja wa kudumu. Wape punguzo kidogo kwa bidhaa nyingi. Kwa mfano ukichukua simenti 100, mpe punguzo hata shilingi 500. Biashara nyingine hapa ni biashara ya duka la simu za accessory au simu pamoja na accessory zake. Mfano wa bidhaa hizi ni pamoja na simu ndogo, screen protector, earphone, memory card, phone case, power bank na kadhalika. Kwa nini ni salama? Ni kwa sababu vitu hivi vina muda mrefu kukaa bila kuharibika. Changamoto zake ni pamoja na ushindani mkubwa, lakini kutoa huduma nzuri wateja wanarudi kila siku. Bidhaa hizi zina sifa zifuatazo. Kwanza, haziharibiki kwa haraka, lakini pia faida hupatikana mara kwa mara. Biashara nyingine ni duka la nguo mpya. Hii si mitumba. Nimesema duka la nguo mpya. Hapa nguo mpya zinazopangwa vizuri na kuvalika muda wote, kwa mfano jeans, T-shirt, suit, skirt na kadhalika. Kwa nini salama? Nguo hizi haziharibiki kirahisi kama chakula na pia zinaweza kukaa dukani hata mwaka bila kuoza. Faida yake kubwa, ukinunua kwa bei ya jumla na kuuza kwa rejareja ndio unaipata. Biashara ya mwisho ni duka la vifaa vya umeme pamoja na electronics au tunasema accessory. Mfano wa bidhaa hizi ni chaja, balbu, waya, remote, speaker ndogo, solar accessory, switch, socket na kadhalika. Kwani ni salama? Kwanza zina muda mrefu kukaa store na mahitaji yake yanaongezeka kila siku. Hapa unaweza kuanza na mtaji kuanzia shilingi 700,000 hadi milioni 2. Unaweza anzia tu na vitu vidogo vidogo. Mpenzi mtazamaji, sifa za jumla za bidhaa nilizokupa, zote hizo ni bidhaa ambazo haziharibiki kwa haraka, lakini pia hauwezi kupata hasara kwa urahisi. Lakini kitu kingine ni rahisi sana kusimamia hata ukiwa na biashara nyingine pembeni. Je, umependa biashara gani hapo? Usisahau kusubscribe, lakini video ijayo nitakuandalia biashara ya chips, namna ya kuifanya vizuri, lakini pia kuna biashara nyingi sana ambazo nitakuletea hapa. Share kwa wengine pia waweze kuona fursa hii. Jina langu ni Meshack Kitomari.